All right, ladies and gentlemen, thank you so much for tuning in. This is tRUEmAx Ke. If you're new to this YouTube channel, make sure you subscribe. Of course, today we want to do, in this episode, we want to do a recap of whatever happens throughout the week. Today is on a Saturday. Wale watu wa sherehe, tukutane masaa ya sherehe. So to begin with, I want to introduce my fellow analyst. Introduce yourself, my Mr. Who?
Yo, what's up, what's up guys? Maseke hapa kama kawaida, kama K, kama D, kama dawa.
Yeah.
Na leo ni saa to wale walevi kama mimi.
Kama kawa.
Tukutane basement huko. Yeah.
Unajua mi napenda serikali yenye ilikuwa inaendeshwa na walevi, kwa sababu walevi walifanya kazi, na wale ambao wanashikilia neno injili, wahubiri, wanatembeza mauaji.
Yeah. Unajua uzuri ya mlevi, at least unaweza muongelesha senye amekuwa sober. Lakini kuna makanga alikuwa mwizi.
Hey.
Unaona, dereva mlevi, makanga ni mwizi. Was nao makanga kaokoka. So makanga akakuwa dereva, eh?
Oi.
Na ameokoka. Can you imagine?
Hey. Anyway, ladies and gentlemen, to begin with, our first top story ni about the assassination of Kasipul MP anaitwa Charles Ong'ondo Were.
Yeah.
Unaona?
Manze huyu msee alikuwa na complain. Ni nini mbaya na the Kenyan security system? Juu msee alicomplain. Unaona? Alicomplain about his life being in danger. Familia ilisema. In fact, kuna footages hadi akamention majina za hawa wasee, unacheki? So, lakini despite hizo complaint zote, bado msee hakupatiwa ile security anahitaji, unacheki?
Nothing happened.
Nothing happened. Ilikakuwa tu, yani maisha ikakuwa wasted just like that.
Waliichukua lightly.
Yeah.
So, kwa history ya huyu Kasipul MP, niliona hizo mavideo akisema how life yake iko in danger, and na by the way ali preside over his death akisema atapigwa risasi, and that's what happened.
Yeah.
Unaona? So in short, this man knew his death ilikuwa just around the corner.
Yeah.
Unaona? And so story mingi zimeemerge kuhusiana na hii story ya huyu Kasipul MP, na kuna hizi video pia zenye watu wanasema zimekuwa zikiemerge wakisema pia yeye anasema ali live by the sword. Unaona? And the Bible says whoever you die by the sword.
If you live by the sword, you die by the sword. Hata sio Bible, DJ Afro.
So ni
DJ Afro says.
yeah, whoever kills by the sword dies by the sword.
Dies by the sword.
Yeah. So there's this easy rumors zinasemekana.
Yeah.
Let me call them rumors, but some are not rumors because ilikuwa even gazetted.
Yeah. Unajua kuna kuanga na hizi wanasemanga whatever goes around comes back around.
It comes back around.
Namaanisha every rumor inakuanga na truth ndani yake, unacheki?
Yeah.
Yeah. So hatuwezi zitupilia mbali venye gava inatupilia vitu mbali.
So I saw like this gazette. Niliona kama kwa hii gazette yenye kulikuwa na this woman mwenye alikuwa linked to the scandal of this
MP.
MP mwenye ametuaga ambaye alikuwa assassinated, na inasemekana pia amekuwa akitesa watu wa Kasipul kiplani, but that's not the fact that whatever we are talking about, what we are saying ni ati so many assassinations zimekuwa zikihappen Kenya and nothing is happening, nothing is being investigated. Like ya George Saitoti, Msando,
Yeah, like ukiangalia ile ya George Said, kuna Msando, kuna huyu kijana wa Raila anaitwa Jacob Juma.
Jacob Juma, unaona?
Yani a lot of assassinations, nini Tob Cohen, hadi wazungu wanafanyiwa assassination huku. I don't know. I don't know how safe are we if hizi assassinations zinaanza. Like sasa unaona washaanza na Ong'ondo, kesho utasikia tena kidogo kidogo, kesho usikie abduction mahali, alafu aku assassinated kwa oh, sijui alijinyonga, vitu kama hizo, unaona?
Another person. Kuna this issue of Tom Mboya, he was assassinated.
Yeah, Tom Mboya,
So it's not the first time we are hearing about this assassination issue and nothing is happening, no investigation. In fact, if we have a very dormant investigation body, is the DCI. Very dormant.
Yeah, very. It's not working.
In fact, the only thing they can investigate is how you eat, you chew your woman.
Yes, that is how busy they are. That is the business they have with investigation. How you chew your, venye unakula Mwana mali yako.
Yeah. Mali yako pole pole.
Like sasa hii unaona walevi kama sisi tukienda kukula mali yetu huku, utasikia DCI wamekuja, oh, mnapiga muziki kubwa. Oh, can you imagine the silly silly things the DCI are engaged in? Like sasa hii mtu anacheza muziki kwa bar. Unajua walevi lazima kama muziki katembee ndio ile kitu ingie vizuri, unaona?
Yeah.
Lakini sasa wanakuja kuinvestigate muziki while there is somebody's life that is in danger that they should be protecting.
Muziki.
They don't care about life, the life of people in this country. You see?
I remember this incident whereby this jamaa alibebanga pesa ya Wells Fargo. Alipatikana maeneo ya Dandora. Unaona? Like this year, because it's money, now the investigation was thorough.
Yeah. Juu ni pesa.
Unaona? And in fact
Wanatafuta mali ya kuiba.
na wakapata huyo jamaa. Unaona?
Hiyo pesa ilienda wapi?
Hiyo pesa hatujui penye zilienda.
Hatujui pele ilienda, lakini jamaa alishikwa.
Lakini jamaa alishikwa na ako sahi ako ndani.
Na niko sure hana hiyo pesa. Hiyo pesa ilienda wapi? So kama mnajua penye hiyo pesa ilienda, please hapo kwa comment section give us your feedback, eh?
Na kitu funny, a simple issue like this of assassination, murder, it takes 50 years to decide over this one case.
Yes. Angalia ya Tom Mboya. Tom Mboya, Kenyatta alikuwa.
Up to date.
Moi ndio yeye akakuwa. Kibaki, Uhuru akakuwa.
Kibaki akakuwa Uhuru na Kasongo.
Na Kasongo ndio huyo wako. Unaogopa kusema Kasongo ndio huyo wako.
Na Kasongo.
Tutakuwa na Matiang'i ama whoever will be.
Matiang'i ama
The issue will still not be solved. Utasikia tu wana bring up like sijui what's wrong with the government with this issue ya kubring up story, kucover up story ingine. Wakiona story imekuwa moto, wanaenda wanaleta story ya Tom Mboya, wanafunikia, so mnasahau.
Yeah.
Wakenya wanasahau kenye inaendelea.
So it's really embarrassing to see how our investigative bodies that zina perform, NIS and DCI, how they perform, how they underperform.
It's really Yes.
Yeah, the only thing they can overperform and
Ukisha kufa wanakuja na ile police line inaitwaje?
yeah,
Crime scene.
crime scene.
Wanaweka hapo ya yellow, alafu wanajifanya wako busy, sasa ndio wanakimbia kimbia hapa na pale with photos, cameras and whatever.
No, and no, with the photos, white overalls.
Na wakiona ma Gen Z na kamera wanaanza, oh, mko na kamera kwa nini? Wanaanza kuharibu vitu za wenyewe.
If DCI can investigate that person mwenye alibeba, if DCI can investigate that person, that Gen Z mwenye alibeba ile alivaa nguo ya weta, na ikapatikana inaitwa wapi huko Githurai.
Huko Githurai.
If they can investigate that na wapate, I believe this case there is just something.
Wange block. Ni kama kuna kitu yenye wanajua that we don't know. I don't want to get deep into things that might put me in trouble, but I know if someone can complain of their life being in danger, and not once, not twice.
Yeah. Not once, not twice.
Look at Jacob Juma, he complained. Tom Mboya, I'm sure he complained.
Msando complained.
Msando complained in broad daylight, akasema he will not let anybody steal the elections, even if it costs his life, meaning alishapatiwa hizo threats.
Yeah. Yeah.
So, guys, DCI, you are doing nothing. Sijui kama hiyo body inaweza kuwa disbanded tukae bila DCI juu hakuna kazi wanafanya. Wanajua tu kuinvestigate vitu hazitusaidii. Like BBC wafanye documentary, wanaanza kuinvestigate vitu zenye tunaona hivi, unaona ndio hii mjamaa anapiga risasi. Hizo ndio mnaenda ku, why are you investigating things that we can see while somebody's life inakuwa in danger nayo hamfanyi chochote about it?
Our story number 2 is about the BBC documentary, Blood Parliament.
Yes. Kaboom, kaboom.
Not bloodbath.
Not bloodbath.
Please, that MP, not bloodbath.
Niambiwa Garissa by the way.
It's hata sawa, tumeelewa maeneo ambayo ametoka. Blood Parliament. In fact, let me tell you one thing. We have DCI, we have NIS.
Yes. Yes.
And DCI and NIS failed to investigate about this, a KDF soldier that was captured on the cameras akipull trigger na alionekana.
Na alionekana peupe mchana. Juu watu hawakuingia parliament usiku. Waliingia usiku kweli, ilikuwa peupe mchana.
Yeah. Ilikuwa saa 6:05.
Yes, very nice.
Bado masaa ya lunch after tushatoka KFC.
To KFC tukakuja sasa tuko na energy, energized.
Unaona? If they fail to investigate that person, so inaendaje wana investigate filmmakers?
Officer. Mwenye mtu anafanya kazi yake, like for example, niko na mjengo nataka kufanya mahali. Nenda nitafute mtu akuje anipimie whatever, fundi waanze kufanya foundation, then instead of coming to get the person mwenye hii project, wanakuja kuanza kushika wafanyikazi wale wenye Nimetuma kufanya kazi mahali. How is that even important to the DCI? Why do you catch a video editor?
A video,
A person who is just amepatiwa kazi, edit this video.
a lighting technician,
A lighting technician. Can you imagine? Mtu wa kushika lights.
a sound engineer.
A sound. Mtu ameweka tu sound hivi. Mumeachana na the producer mwenyewe, mmeenda kushika, like this thing is even happening even in real life in Kenya hapa. Mnaachana na baba juu, mnakuja kushika maraia. Raia, baba ameambia raia, tuendeni to demonstrate.
And raia kajua narusha mawe.
Amepatiwa order. Then wewe unaenda unashika mtu mwenye hana makosa, mnaacha mwenye makosa.
Ako na makosa.
Like sahii wanakula vizuri na kijiko na uma. Unajua they are enjoying. Lakini angalia, look at the people that are being intimidated. The people that don't even have anything to do about mwenye amepewa kazi. Mtu, kuna hii msemo ya Kijaluo hii. Mimi kama Maseke naisema. Mtumwa akandamizwi. Mtuma ndiye anakandamizwa. Mtuma, look for the person that sent.
Mtuma.
Usiangalie mtu ambaye ametumwa. Akitumwa, sikiza kenye ametumwa. Nimeambiwa nikuite. Usianze kusema kupigia huyo msee kelele ati yo natumwa kwangu kwa nini? Oh no. Go to where you have been called and now start dealing with the person that called you. Ukianza kukandamiza mtumwa, like kuna msemo mwingine tena ya Kijaluo that goes with the same one. Unasomea mule mwenye anakubebeanga mtoto. Kwa Kijaluo anaitwa Japidi. Ukipata mtoto amelia umempigia kelele, mtoto alikula, oh sijui hey. Kesho utapata mtoto hajakula hata kitu kidogo juu unamsomeanga, so atafanya nini? Yeye anakula juu atajua utakuja kumsomea tena, unaona? Please government, stop arresting people that wale watu wa chini. Like Ruto alisema in a particular, is it in an interview? Yeah. Ile ilikuwa na all media stations.
Yes.
He said himself that Gachagua was having issues with wale small small employees, wale watu kama Farouk Kibet.
Print media. With the small Kibet.
Alikuwa anasema hivyo ati Itumbi ako na shida na gate man, mara ule mtu
Itumbi. Oh, Itumbi ameona bibi yangu akamsmailia,
ako na shida na watu kama hao. Kidogo kidogo nasikia oh sijui Gachagua alikuwa na shida na mtu wa kupanguza chini, cleaner, ule mtu wa kupanguza chini floor, hajaosha vyombo vizuri, oh sijui.
Cleaner. Hatujapanguza vizuri.
So with the scenario yenye ina happen saa hii, nani mwenye ako na shida na wale watu wadogo?
Acha tusiongeze na tusitoe.
Na tusitoe. Who has problems with the small people, wale watumwa? Who has problems? Weka jibu yako hapo kwa comment section kindly.
Ladies and gentlemen, we are moving very fast.
Number 3.
Point number 3, Labor Day.
Labor Day.
Jana ilikuwa Labor Day.
Yeah. Juzi, ni jana ama ni juzi?
Na ni juzi ama ni juzi.
Ya juzi. Yes, juzi.
Na kwa Labor Day,
Tukaona watu wamebeba maviatu, Watu wanapiga mangoma zao hapo, G4S wako kwa gari wamehang, wanajaribu kuonyesha their expertise wenye wanafanyanga kazi.
unaona? Yeah.
Unaona watu wanapiga marching hapo pepe. Hiyo siku ndio kila mtu anakuanga anaweza piga, anaweza march kama KDF.
Anaweza man. No, everyone becomes a military officer.
Hiyo siku everybody. Yes. Guess what? Mnafanya hizo vitu zote mkiexpect tunafanyia huyu mtu aone kenye tunafanya hapa. Akishaona atuongeze ka kitu kwa mshahara.
Kwa hiyo speech yake asema, and today I declare.
Afurahi, lakini tuko na mtu mwingine haelewi.
Amelala class.
Tumechomwa na jua.
Hey.
Tumekuja tumebeba maji tukakunywa tukamaliza. Huh?
By the
Alafu kidogo kidogo tunaambiwa hata ile 6% tuliwaambia tunawapatia bado hatujawapatia, acha tuwapatie hiyo kwanza ndio tuwaongezee hii ingine.
way, let me tell you one thing. I have problem with this hizi holiday. Unaona kama holiday ya Labor Day inafaa kwa tu inatolewa because it's adding no value.
Yeah.
Unaona? At this regime, haifai kutolewa, inatolewa kabisa. Kwa hii regime it's adding no value.
Aisaidii juu
I want to post a question. Where is Mzee Shenzi?
alikuwa pale. Funny thing, can you imagine? Shenzi sana alikuwa pale. Alikuwa pale. Na hiyo siku aliongea kama mshenzi sana.
Mzee Atwoli.
Aliongea kama washenzi wa 10. Can you imagine? You dominate a function ya employers. Juu it's Labor Day.
Yeah.
They are employers. They are the people that should be making hizo speeches hapo. Wale wafanyikazi wanafaa ndio wana make speeches hapo, sio Watu wenye nini? Like Ruto ni mfanyikazi, anafaa wache Atwoli ni mfanyikazi, anafaa wache the body inasimamia employers na ile inasimamia employees ndio ipige mdomo hapo hiyo siku, ijaribu ku lay their grievances.
Yes. Lakini
But can you imagine Atwoli, the one that we always thought was fighting for the rights of the employers and the employees? Can you imagine he was the first one to start pointing fingers? He was the first one to start pointing fingers. Unakumbuka time ya 2022, 2022, time ya election.
yes.
Unakumbuka Atwoli akisema Ruto akikuwa president atajiua yeye na bibi yake, hata ili watoroke hii nchi waende.
Yeah. Yeah.
Sahii ako wapi? What is Atwoli standing for? I think some of these things, hizi bodies zinafaa zikuwe dismantled juu hazisaidii mtu yoyote. They are just there to make some people's stomachs become big na waongeze mabibi kama Mr. Atwoli. Nimeshangaa sana hajaongeza mwingine very soon. But alikuwa anafanya kazi ya kuongeza mabibi.
But kenye tunajua ni Atwoli is working. Why is Atwoli working? Because kwa kila Labor Day anaongeza bibi.
Anaongeza bibi.
Kwa kila Labor Day anaongeza bibi.
Anaongeza bibi.
Kwa kila anaongeza ukunaji. Kwa kila ugongaji. Anagongea, anagonga, anagonga na si mayai. Ni kugonga, ni kugonga, kugonga. Anyway, ladies and gentlemen, our last that happened.
Yeah, a lot happened in the course of the week.
Yeah.
Tunaona huko Uganda High Court judge amepigwa jail mara moja kule UK, eh? Juu ya kufanyia maid mabaya. Alifanyia maid vibaya.
Acha tuseme tu alikula hiyo mali.
Alikula hiyo mali. Tunaona Bobi Wine bodyguard wake amewekwa kwa basement sijui ya nani.
Like, okay, whatever we are saying ni when we speak about Uganda, Uganda hatuwezi compare na Kenya. That's ni kama kijiji fulani pale hivyo Murang'a. Unaona, ni kijiji fulani pale Murang'a. Ah, si Murang'a. Murang'a imeendelea. Pale Turkana.
Hapo Turkana, Turu.
Unaona? Ni Turu.
Hapo Turu.
Unaona? So hatuwezi compare Uganda na watu wa Turu wa Kenya.
Yes.
Sawa? So like that's a no discussion. Like hapo tunajua hata wakishikwa, like they are, kwanza their democracy iko poor, kila kitu tu yao yaani hata wacha tu tunyamaze tujue hakuna kitu yenye tunaweza sema kuwahusu. Kenye maybe tunaweza sema ni wasichana wao ni warembo.
Yes, hiyo tu ndio kenye tunaweza sema. Na wanajua kupiga magoti wakiserve wanaume.
You know, they have discipline.
That is the only good thing.
But in fact, if there is something that these people invested in, it is disciplining women.
They are women.
Kudiscipline women, they know.
Wachukua hawa Wakenya waende wa discipline huko.
Si huyu wetu mwenye anapita na inaitwaje?
Mini.
Si mini, ile nini ndogo inajitangaje?
Nini? Booty short.
Ni booty short. Zile booty short inaonyesha haga
Rasa already ziko zote nje.
yeah, alafu anapita nao kwa baba mkwe.
Alafu baba mkwe akigonga ati oh, niligongwa kama sikukuwa nataka.
Ni makosa.
Oh, nilikuwa tu nimevaa decently. Ukiangalia venye alikuwa amevaa decently, unasema hata kama ni wewe. Then mnaenda kwa koti mnadanganya.
Yeah.
Mnaweka baba mkwe kwa koti. Well, the women are the ones that caused this thing. Now, let's go to the thing.
Let's go to another thing.
Let's go to the thing.
Before tumalizie hiyo, I love how this leader alikuja of sound mind, of great sound mind.
Yes.
Millie Odhiambo. Is it Millie Odhiambo who is the mwenye aliongelea story ya parliament?
Millie Odhiambo, yeah, Millie Odhiambo. Yeah.
Alisema like, why should we
Ignore.
ignore whatever is happen ni ukweli? We know that these people were shot.
They came.
We know that these people waliuawa. We saw those videos before BBC wakuje, tuliwaona. We had those videos in our phones. So why are we pretending?
We had them. Na sisi wenyewe ndo tulikimbia wakikuja. Can you imagine? That is the people that we need in that parliament, wenye wanajua ukweli na wanaikubali.
Yeah.
Waliona ukweli ikifanyika na iliwa affect mbio. Na akasema, she mentioned it categorically. Tulitoroka hiyo siku.
Yeah.
It is something that happened.
So and alisema alikuwa na shida na title, but si shida kubwa because wangeongeza waseme, because it's true. If these people, if member of parliament wangesikiza Gen Zs na wasikiza wakiambiwa please say no to that finance bill, no blood ingekuwa pale.
Hakuna blood ingefanyika.
But because they embraced,
Hata wangeenda parliament kupiga kusherekea juu kitu kama hiyo haijafanyika, unaona?
yeah, because wali embrace that chaos, That's why it happened. So we have no reason, we have no issue with blood parliament. Yeah.
Whatever name.
Whatever. Hata in fact, wangeweka the killer parliament.
Yes. Yeah, ingekuwa even better.
Yeah.
Because that parliament is full of killers. They not only kill you physically, they kill your emotions, they kill your pocket, they kill your wives, they kill your sons, they kill your daughters, they kill even your children that have not yet been born.
Yeah, they kill your future. In fact,
Can you imagine mtoto wako anaamuka anazaliwa hivi anapatiwa deni ya 9 million?
if I want to ask this question, I want to pose this question. If BBC posted a title, Blood Parliament, and Maverick Aoko posted Parliament of Hoes, which one sounds bad?
A horse.
Siongezi na sitoi kitu.
So, horse, unajua horse ni nini? Sio farasi. Wauzaji.
Hawa watu wametuuza, hawa watu wamefanya kila kitu, everything. And in fact, he was referring to Koinange.
Yes.
That parliament should be called Koinange ndogo.
Yes, siko na ndogo. Angalia Karen Nyamu. Kazi ni kunyamu everywhere.
Siongezi na sitoi.
Haya, tuendelee. Let's go to the final story.
Our final story.
The BBC, hawa si wafanyikazi.
Yeah.
Wafanyikazi, yani umeandika mfanyikazi, alafu unakuja usiku kama amelala.
Usiku wa manane.
Unakuja usiku. Yani we ni muoga hiyo design. Can you imagine? Gava ni muoga hiyo design, inakuja usiku, haiwezi kuja mchana.
I think we, up to this point.
Nika history, unaona mtu mwanaume ameandika maid. Then anamtime usiku anaenda nakula yeye.
Mbona simkule mchana?
Mbona asimkule mchana? Mbona na time kama ameshalala?
Mbona usiku wa manane?
So
Ladies and gentlemen, I think we should the e-bill inafaa kuwa a motion inafaa kuwa tabled kwa parliament in a way that ikifika saa 5 usiku, hata si saa 5, ikifika saa 4 baada ya prime hour ya saa 3 news, hakuna akuwe polisi, akuwe GSU, akuwe KDF, akuwe NIS, akuwe DCI, akuwe NYS, akuwe anaitwa nani, J4S,
yes. Hakuna polisi anafaa kukuja kwako. Polisi asikuje kwako kukuabduct. Asikuje kwako whatever. Akuwe G4S, akuwe hizi zingine zenye tu za koti hapa.
akuwe gateman, afai kukuja kwako kukuarrest, kukuabduct, kukufanya kitu.
Wote. Akuje kukusalimia.
Hapana, akuje mchana peupe.
Akuje mchana. In fact, ukimuita uko na shida anafaa kukuwa anakuja, ndio masaa anafaa kuwa kuja venye this man Charles Ong'ondo alipeana information ya kwanza kwamba life yake iko hatarini.
Yeah.
That is the time they should have gone. Mchana peupe juu mjamaa alipeana information mchana peupe. Lakini nyinyi mnakuja, mtu amelala amejiekelea hapo amengorota vizuri sana na ngoja kazi amalize kesho, alafu mnakuja mnaharibu vitu zake. What a cowardly government we have. Wanaogopa hadi watu wanne. They are afraid of four people such that they come when they are asleep.
I think the only thing that gives these people power is weapons. Peke yake.
Guess what?
Yeah.
The only thing that gives the mwananchi power is they don't have weapons. That is the only thing. The mwananchi has no weapon, but they can do wonders. Look at the blood parliament. Look at the Gen Z protests.
Yes.
June 25. Look at the maandamano za baba.
Mchana.
Angalia mchana peupe ni and wananchi wanatoka, you come with your weapons, mnawagonga marisasi lakini hamuwamalizi. Guess what's funny? Unaua mmoja mwingine anazaliwa.
Yeah.
Ama wawili unaua mmoja wawili wanazaliwa at that particular moment.
I really loved the incidents because kwa hiyo Gen Z tulipata mabibi.
Hallelujah.
Hallelujah. So guys, wanasema kilicho na mwanzo.
Akikosi mwisho.
Thank you so much for tuning in kwa hii channel inaitwa tRUEmax Ke. Of course, Max in the building.
Maseke mwenyewe.
Yeah. Usielewe, usiulize mbona ni MM. Usiulize hiyo, usiulize. Yeah.
Yeah.
Usiulize.
Thanks so much for this today.
Yeah. Till next time, goodbye.